Ukiona mtu harogwi ni kwa sababu anajihusisha na ufalme wa Mungu. Biashara yake imebeba ufalme wa Mungu. Kipawa chake kimebeba ufalme wa Mungu. Cheo na madaraka na kiti kimebeba ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauharibiwi hata na hila ya wanadamu. Ufalme wa Mungu ulipokuja juu ya Daudi, Sauli alijitahidi kumuua several times, lakini huwezi kudestroy ufalme wa Mungu. Sauli hakuweza. Na mimi nataka nikuambie, hata Sauli wako asafiri aende chini ya bahari kukuroga, ufalme wa Mungu uko pale pale. Wakutengenezee fitina, wakae vikao, wagawane posho za kukumaliza kabisa, waondoke kwenye kikao wakijua tumemfanya, tumemmaliza. Wewe ni kijiti cha mhogo, utaendelea kusitawi na utaendelea kuota, kwa sababu ni ufalme wa Mungu, hauharibiwi na wanadamu. Ufalme wa Mungu hautaharibiwa na hila, hautaharibiwa na vikao, hautaharibiwa na maamuzi, hautaharibiwa na akili za wanadamu, hautaharibiwa na hila. Amua kuwa mwana wa ufalme. Nataka nikuulize, umejiconnect na ufalme kiasi gani? Unasikiaga tu tukitangaza, jamani tuna watoto yatima wanahitaji ada. Umejiconnect na ufalme. Una hela, hata asubuhi ya leo una hela nyingi tu. Lakini umewahi kujiconnect na ufalme? Wewe ni mwana wa ufalme. Biashara yako ina hisa kwenye ufalme. Taaluma yako ina hisa kwenye ufalme wa Mungu. Maisha yako, hamua leo kuishi maisha ya ufalme wa Mungu. Hakuna mtu atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Akija na hila hataweza, akija na fitina hataweza, akija na uchawi hataweza, akija na chuki hataweza, akija na kukugandamiza hataweza, akija kwa kukuonea hataweza, maana Mungu wako yuko pamoja na wewe kila uendako, kwa sababu ya ufalme. Ninakuomba kwa neno la Bwana, hamua kuwa mwana wa ufalme ili utetewe na mbingu.